Ndugu wadau, mambo vipi? Joyce Kiria tena kwa mara nyingine niko hapa kuendeleza harakati za kumkomboa mwanamke kifikra, kiuchumi na kijamii. Nikianza na kifikra, posti niliyoiweka ya mwanamke ambaye eti yuko nyumbani kwa bwana, walipendana lakini baadaye sijui imetokea ya kutokea kama kawaida, mwanaume hamtaki, haonyeshi tena interest na yeye, lakini mwanamke anajisogeza, anajilazimishia, anajipendekeza, ameenda kukaa nyumbani kwa mwanaume, anampikia, anamfulia, anamfanyia shughuli zake zote na mwili wake anampa. Jamani, huo ni niiteje? Yaani hiyo ni level ya juu sana ya mwanamke kutokujitambua, na hiyo ndo inatakiwa sasa twende kwenye level ya mapinduzi ya kifikra. Mwanamke unajionaje? Unajitazamaje? Wewe kama mwanamke ambaye Mungu amekuumba akakupa uwezo, vipawa, vipaji, thamani, unajiona hivyo? Mwanaume ambaye anatakiwa aje kwenye maisha yako ni yule anayeonyesha kukuhitaji. Na pale ambapo mwanaume ataonyesha hakuhitaji, then na wewe take your time, endelea na maisha yako, endelea kujijenga. Mahusiano mazuri ni pale ambapo wote mnahitajiana. Mwanaume anaona thamani yako na wewe unaona thamani yake. Lakini hata kama bado unampenda lakini yeye haoni thamani yako, you are wasting your time my sisters. Kwa hiyo tuende kwenye mapinduzi ya kifikra. Tutoke kwenye fikra za kujilazimisha kwa wanaume. Tutoke kwenye fikra za kufikiri kwamba lazima uwe na mwanaume. Kwa hiyo hata ukipata li mwanaume lolote linakutreat vibaya, linakupiga, linakuabuse, hakuonyeshi kukupenda, hakujali, anakutumia kama takataka na wewe bado unampa hiyo nafasi. No, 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 no. Lazima tutoke kwenye hizo fikra, tuende kwenye fikra za kujithamini, za kujipenda, za kuona umuhimu wetu, za kuona thamani ambayo Mungu ametupa kwenye maisha yetu, za kuona vipaji tulivyonavyo vya kubadilisha maisha yetu kuwa bora, ili yule ambaye atavutiwa na value tulionayo, yeye ndio unamkaribisha. Ambaye haioni thamani yako, tupa kule. Yani habari ndio hiyo. So wanawake, kwenye mapinduzi ya kifikra lazima tuyafanye. So mimi nilichomwambia bila kupepesa ni kwamba hapo you are wasting your time. Chukua maisha yako, yajenge maisha yako, thamini maisha yako. Ya, hakuna kona kona. Mwanaume sio kila kitu kwenye maisha yako, hasa yule ambaye hakuonyeshi thamani. Subiri umpate yule wa ubavu wako ambaye ulitoka ubavuni kwake. Atakupenda, atakujali, atakubembeleza, atakushika kama yai, atakupa mapenzi. Hiyo ndio maana ya mahusiano ya mwanamke na mwanaume. Period. So mpaka nimesahau kuwakumbusha jamani, kama tuna matatizo ya kiafya, Made in Credit ndio wadau wetu wakubwa, lakini pia kwa vifaa vya nyumbani, kama unahitaji kifaa chochote cha kielektroniki, Homebase, hao ndio wadau wetu. Huwa nakasirika sana nikiona mwanamke yani anashindwa kuiona value yake, anakaa mahali anajinyongesha, anajiweka sehemu kama lile dekio vile, mtu anakutumia kama tambara la dekio. Nakasirika vibaya sana. Ndio maana mimi ni feminist, yani activist, yani mwanaharakati wa kutaka wanawake wabadilike, waache mambo ya kijingajinga huko. Unaendekeza upumbavu wa kazi gani? Take your life, chukua maisha yako. Mtu anayekuja kwenye maisha yako awe anakuthamini. Asiyekuthamini potezea, achana naye, flash, tupa huko. Ndio hivyo.